Wanazunguka makanisa na makanisa, wanachotafuta nini?
They go to churches and churches.
Matatizo yaishe.
They want problems to end.
Lakini swali, nani chanzo cha tatizo?
But the question, who is the source of the problems?
Lakini pia swali,
Also a question,
nguvu yako umeiwekeza wapi?
where did you invest your power?
Umeiwekeza kwenye Mungu kama kituo cha ibada
Did you invest as God as the center of your worship
au Mungu kama kituo cha msaada?
or as your help center?
Ukosei kutafuta msaada wa kimungu,
You're not making a mistake to seek God's help.
kwa sababu hata maandiko yanasema msaada wangu katika Bwana
Because even the word of God says, my help is from God, who created the heavens and earth.
aliyezifanya mbingu na nchi. Lakini nikukumbushe, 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 your day devotions is your daily solution.
But let me remind you, let me remind you, let me remind you, maabudu yako ya kila siku ndo utatuzi wa matatizo yako ya kila siku.
Your daily devotions is your daily solution.
Maabudu yako ya kila siku.
Daudi hakukaa mbali na Mungu, alafu akipatwa na matatizo anasema Mungu wangu aliyeziumba mbingu na nchi. No, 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 no. If you are not engaging in your devotions,
Kama haufanyi maabudu,
get ready for problem without solutions.
kuwa tayari na matatizo bila suluhisho.
Usingoje matatizo yaje ndo uanze kumtafuta Mungu.
Do not wait for problems to come so that you can seek God.
It is too late.
Unakuwa umechelewa.
Ishi maisha ya ibada
Live a daily devotion life
ili saa ya tatizo
so that the time of problem, God should not be far from you to help you and help you cross.
Mungu asiwe mbali na wewe, akusaidie na uvuke. Your daily devotions, it's your daily solution.
Maabudu yako ya kila siku ni utatuzi wa matatizo yako ya kila siku.
Huyu Daudi anayesema msaada wangu katika Bwana
This David who says, my help is from God,
aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeuacha mguu wangu usogezwe.
who created the heavens and earth, who does not make my leg to be moved.
Yaangalie maisha yake ya ibada.
Look at his worship life. Kaangalie.
Ibrahimu
Ibrahim,
huyu ambaye unamuona ameishi maisha hayo
who you see has lived that life
ya ushindi na ya baraka, go and check maisha yake ya ibada.
of winning and blessing. Go and look at his daily devotion life.
Kwa hiyo matatizo si matatizo kama ibada si tatizo.
Problem, it is not a problem if worship is not a problem.
Ibada ikiwa tatizo kwenye maisha yako, usitegemee matatizo yakakae yakakuisha.
If worship is a problem in your life, solutions to their problems.
Na ukiona ibada unazo nyingi na matatizo hayaishi, angalia ibada unaofanya.
If you see you have daily devotion and you still have problems, kuna sheria
There are laws of worship. Unajua kuna watu wanafanya ibada za Kifarisayo, Pharisees kind of worship, ibada za Kifarisayo, and they expect God to give the word.
wanategemea Mungu awape thawabu.
Wanafunga kama Mafarisayo, wanatoa sadaka kama Mafarisayo, na intention yao kubwa nini?
They fast like Pharisees. They give like Pharisees.
Waonekane na watu.
Their intention is to be seen by people.
It's a wrong worship,
Ni ibada isiyo sahihi.
isiyo sahihi. Na matokeo yake nini? You will never see reward.
And the result, hutaona matokeo.
Hakuna mwabudu wa kweli na halisi anaishi maisha ya matatizo mpaka mwisho.
There is no genuine worshiper who will live a problematic life for the rest of his life.
Daudi alipita kwenye matatizo,
David crossed the problems,
lakini kwa sababu alikuwa na ibada ya kweli,
but because he had true worship,
maisha yake Mungu aliyabadilisha.
his life was changed.
Your daily devotions is your daily solution.
Your maabudu yako ya kila siku ni utatuzi.
Na kuhakikishia, na naomba unisikilize hapa, kuna mambo unapitia sasa na kuna mambo utayapitia kwenye maisha yako.
Listen to me. There are things you're going through right now, and there are things you'll go through in your life.
Itategemeana na namna ulikuwa mtu wa ibada kwa Mungu ili kuaccess msaada wa kiungu.
It will depend on how you have been a worship person before God to access your...
Sasa tuna watu ambao wamemgeuza Mungu kuwa kituo cha matatizo.
There are people who have turned God to be a help center.
Yaani kwa matatizo wako karibu na Mungu.
For their problems, they are close to God.
Ndoa zikiwa na shida, wako karibu na Mungu.
When their marriages has problems, they are close to God.
Huduma zao zikiwa na shida, wako karibu na Mungu.
When their ministry has problems, they are close to God.
Wakiwa na hela mfukoni,
When they have money in their pockets, oh,
hata mitembeo yao ni ya tofauti.
even the way they walk is differently.
Akiwa ana kazi,
If they don't have a job,
yuko serious na Mungu kupita kawaida, anafunga,
they are very serious with God.
They fast.
Anaomba, anamtafuta Mungu.
They pray. They seek God.
Hata mchungaji akimuona anasema, Mungu mkumbuke huyu mtu, mbona kama amejitoa sana.
Even when the pastor sees them, they tell God, look at this person.
Mchungaji, usifanye kazi ya Mungu, mwache Mungu na watu wake.
Pastor, do not do the work of God. Let God do the work with his people.
Kuna watu hawastahili kupata pesa.
There are people who do not deserve to get money.
Ili Mungu awapate, imebidi awasababishe wasiwe na hata 100.
So that can get God can get them. He had to cause them not to have even 100 shillings.
Mungu akijua umemfanya kituo cha msaada,
When God knows you have made him a help center,
wala huna roho ya ibada ndani yako, usikae utegemee matatizo yatakaye kuishi.
and you don't have a worship spirit in you, do not expect problems to end.
I'm telling you, he will offer you to Satan.
Nakwambia, atakuachilia kwa shetani.
Say, I want this guy.
Nataka huyu mtu,
So please, make anything possible for him to come close to me.
fanya chochote ili awe karibu yangu.
I want this family.
Nataka hii familia.
Please, Mr. Satan, do something until this man will still pray at night.
Shetani, fanya kitu mpaka huyu mtu aombe usiku.
Do something until this woman will humble again.
Fanya kitu mpaka huyu mwanamke anyenyekee tena.
Are you making God a helping center
Unamfanya Mungu kituo cha msaada au kituo cha maabudu?
or a worship center? Which part is heavy to you?
Sehemu gani ni nzito kwako?
Your daily devotions is your daily solution.
Maabudu yako ya kila siku ni utatuzi wa matatizo yako ya kila siku.
Nataka ujue ya kwamba ukiona ya kwamba una ibada nyingi na una matatizo mengi, check your worship.
If you see you have a lot of worship and a lot of problems, check your worship.
Angalia ibada yako.
Check your worship.
Moja, yamkini unafanya ibada ya Kifarisayo.
One,
Na sifa za ibada za Kifarisayo mojawapo ni hii: haitoki moyoni, it's not coming from the heart.
maybe you're doing a worship, Pharisee worship. And the Pharisee worship does not come from the heart.
You are doing for pastor.
Unafanya kwa ajili ya mchungaji.
You are doing for ministers.
Unafanya kwa ajili ya watumishi.
That's the first sign. You are doing a Pharisee.
Hiyo ni ishara ya kwanza, unafanya ibada ya Farisayo.
Yesu anasema wanasimama masokoni wakiomba kwa sauti kubwa ili wasikiwe na watu na kupewa heshima.
They stood in the market so that they can be heard by people.
Namba mbili, ibada za Kifarisayo ni ibada zinazotafuta utukufu wake.
And the second, yes,
Self glory, self honor. Unapiga vyombo with a self honor.
you play instruments with self-honor.
Unaimba with a self honor.
You sing with self-honor.
Unahubiri kutafuta heshima yako na sio kumtafutia Mungu heshima.
You preach to seek your own honor and not God's.
Utakula hatari zipitazo kawaida. Ibada za Kifarisayo zina nini? Hazitaki kulipa gharama.
They don't want to pay the price.
Zinalipa gharama kwa ajili ya kuonyesha watu na sio Mungu.
They pay the price so that they can be seen by people and not God.
Ama mimi si kama hao wengine.
I'm not like the others.
Nafunga mara 3 kwa wiki.
I fast 3 times a week.
Ni kweli una timetable ya kufunga.
It's true you have a timetable to fast.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya timetable ulionayo.
But the Holy Spirit is more than the timetable you have.
Umezoea unafunga kila Jumanne, asante.
You are used to fasting on Wednesday and you have a covenant with the Holy Spirit.
Vizuri sana, na una agano na Roho Mtakatifu. Hold it, go on.
Hold it, keep on.
Je, Roho Mtakatifu akibadilisha ratiba,
But when the Holy Spirit changes the timetable, how will you feel?
utajisikiaje? Umemaliza Jumanne anakuambia na Jumatano ufunge pia.
You'll finish on Tuesday and he wants you to fast on Wednesday.
Ukisha kuwa Farisayo, ufuati ya Roho Mtakatifu, unafuata ratiba yako.
If you are a Pharisee, you don't follow the Holy Spirit, you follow yours.
Unasema nimetoka tu jana Jumanne.
I just fasted yesterday, Tuesday.
Nilikuwa kwenye maombi.
I was in prayers.
Hii sauti nyingine ya kufunga huu.
This is another voice. This another voice of fasting is who?
You have adjusted yourself kwenye taratibu na mapokeo ya wanadamu.
Umeji
Mafarisayo wanafata taratibu na mapokeo ya wanadamu.
Pharisee, they follow the principles and protocols of human beings.
They don't accept anything new from the Holy Spirit.
Hawakubali chochote kipya kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Hii ni sababu ya kwanza ikiwa una ibada nyingi na una matatizo yasiyoisha.
This is the first reason. If you have a lot of problems and they're not.